Kuanzia sasa na hata milele. Mungu utaendelea kujidhihirisha ndani yake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ah, amepona huyo, amepona.
Mchungaji, nashukuru sana. Salome, nimeona Salome.
Samiri,
Ah. Haleluya, Mungu ni mwema.
Ukiinua mikono yako juu, unatubariki tuaminifu, tunakuita Bwana. Twakupenda, twakuabudu Baba aliye juu. Neema yako inashuka kama mvua mawinguni.
Lango, nashukuru sana kwa kunipa taarifa za Fei dada yake na Salome. Niliweza kummeza, ila nyama yake haikuwa tamu sana kwa sababu amejichubua. Unajua kuna utofauti kati ya nyama ya mtu aliyejichubua na ambaye hajajichubua. Sasa yeye alikuwa amejichubua. Ukijichubua katika nyama yako kuna vitamini huwa zinapungua. Kwa sikuweza kumfaidi vizuri sana. Ila lakini hata hivyo wala hata sio mbaya. Endelea kuwa kijana mwaminifu kwangu. Naamini utafika mbali. Na yeyote atakayefuatilia maisha yetu, huyo amejitakia kifo. Na kwa hicho ulichokifanya leo, umenitengenezea kitu kikubwa sana mbele. Naamini mbeleni utakuwa mtu mkubwa.
Asante, nashukuru mkuu. Nilipoona Fei tu ana ukaribu na mume wako, ikabidi nije nikupe taarifa mapema ili mshughulikie vizuri kama ulivyofanya. Lakini pia kulikuwa kuna mtego mzuri na mkubwa ambao nimeuandaa kwa ajili ya mume wako Mwanji. Kama angeendelea kuwa na mazoea na Fei, mtego wangu ungepasuka, ungeshindwa kumnasa. Lakini kwa sasa baada ya kushughulikia hilo, na imani Mwanji sasa nitamfuta.
Sawa. Mimi huwa napenda sana vijana wa namna yako. Basi unaweza kuendelea na kazi. Lakini kuwa makini. Kumbuka sisi tuna maadui wengi sana.
Kwa heshima yako mkuu wangu, acha nikuache. Kwa heri.
Kiru aiba lango. Ina maana upo serious na hilo jambo? Mbona kama unafanya kitu cha hatari sana? Yaani unataka kuniambia mnataka muwe kama Nachinga?
Mwanaume asili yake ni ushindi. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama mwanaume anaweza kutawaliwa na mwanamke. Lakini mwanaume yoyote anatakiwa kuwa kama tundu, yani liso. Mwanamke akishapata madaraka, anawajali wanawake wenzake na anasahau wanaume waliomfanya kuwa na hayo madaraka. Naomba unisikilize Kajicho. Nimekuambia wewe kama mwanaume mwenzangu, nahitaji iwe siri. Ufumbe huo mdomo wako kabisa. Nadhani umenielewa.
Nikuhakikishie kitu kimoja, mimi Kajicho sitamwambia mtu yeyote yule, hata babangu Mzee Jay. Lakini inabidi uwe makini sana, wasije wakakushtukia. Unajua kabisa tumebaki wawili kama pea, ndugu yetu Kiwembe Mlembele Mtininti Mshanante shwa hatupo naye. Kwa hiyo kuwa makini.
Mimi Lango Ninapofanya kitu nafanya kwa uhakika mkubwa sana. Yaani mimi hakuna kitakachonishinda. Mimi ni kama zombi wa mazombi.
Haujui.
Ukikosa jicho.
Unapata akili.
Mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa kipaji kikubwa sana cha kuweza kuponya watu. Bila wewe sidhani kama ningeweza kupona macho yangu. Sasa hivi na uwezo mzuri, naona, namuona Salome wangu. Kwa hiyo ubarikiwe sana.
Kama nilivyowaambia, mimi si lolote wala si kitu, lakini mimi nimeteuliwa na Mungu kumtumikia, kutangaza habari njema, watu wafunguliwe, watu wapone. Kitu ambacho nataka niwashauri ni kitu kimoja, umeelewa? Mnatakiwa mtumikie Mungu katika roho na kweli. Uponyaji ambao Mungu amekupa, kama utashindwa kusimama na Mungu vizuri, umeelewa? Walikuja kwa njia moja, watakuja kwa njia saba. Watakushambulia hata kukuona zakakuua. Na jambo lingine, kama kweli nyinyi mnapendana kutoka moyoni, muache kuzini. Acheni kuzinizini, sio vizuri, umeelewa? Mnamchukiza Mungu. Njoeni kanisani, Mweleze mchungaji shida yenu, mnataka nini. Watu wako pale watawasapoti, watawasaidia, mtafunga ndoa, watu tule bwabwa, umeelewa? Chini ya pua ni muhimu. Watu tule chini ya pua, tubarikiwe, Mungu ajitukuze. Umeelewa? Basi msijali, bila shaka mtakuwa mmenielewa. Hamtozini tena, bali mtakuja mpite katika njia ya haki, njia nzuri mpendeza Mungu, si ndio?
Kuanzia sasa nakuahidi nitamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tafanya kila jambo ambalo ametuamrisha tufanye. Nasikitika sana kuona dadangu aliletewa neema ya Mungu mpaka hapa, lakini alishindwa kuitendea haki. Pengine Mungu alikuwa na makusudi yake, ila mimi nitakuwa shuhuda kwa kila jambo na nitaaminisha watu kwamba Mungu yupo. Nakushukuru sana Mwanji.
Basi mbarikiwe. Mimi acha niwaache. Msikose kuja kanisani. Umeelewa? Barikiwe sana.
Ubarikiwe na wewe pia mchungaji.
Mungu wa milele, ninainama mbele zako, ninaimba sifuni zako kwa moyo huu wa dhati. Wewe umlinzi wangu, giza likishika njia.
Hata mimi pia nilimisi kukuona. Nilimisi hayo mashavu yako na kitambi chako. Huwa napata furaha sana napolalia kitambi chako. Nahisi kama vile ni mpira wa Yanga. Vava, hivi ni lini utanioa? Maana kwa sasa nahitaji kuolewa sasa. Maana nahisi nikikaa karibu na wewe nitakuwa kwenye usalama zaidi. Japokuwa kwa sasa nina nguvu nyingi sana. Mkuu wangu aliniongezea. Nahisi hata na wewe baba wangu ukiniongezea nitakuwa mtu mwenye nguvu nyingi kabisa.
Ondoa shaka, mimi ndo Vava milionea tajiri wa madawa. Ukiona mwingine huyo ni fotokopi. Tahakikisha uko mikononi salama, usalama wako uko vizuri kabisa, kwa sababu wewe ni mama watoto wangu ajaye, ni mke wangu ajaye pia. Sasa labda nikuondoe wasiwasi kwa kuhusiana na swala la nguvu. Tukiunganisha hizo nguvu zako na za kwangu, tutakuwa watu wakubwa sana na wanatisha kwenye mtaa wetu. Tukisimama kwenye mtaa wetu, hakuna mtu yote anayeweza kupita. Sasa nitahakikisha nimefanya hivyo unavyotaka, ili na wewe uwe mtu mwenye furaha na mji wetu utakuwa na amani sana na furaha pia. Karibu kwenye maisha yangu.
Tuachane na hayo, tutazungumza baadaye. Unajua nimetoka nyumbani, damu yangu imechemka sana. Namaanisha nimekumisi. Naomba tuende ndani ukanichangamshe damu yangu.
Wewe kwa hapo tena, hicho ndio nilichokuwa natafuta. Mimi ndo baba, ni yeye. Hongera sana Lango kwa jitihada ambazo umezifanya, ajapokuwa hujafanikiwa mtego kunasa, ila endelea kupambana, huenda ndege kanasa kwenye mtego.
Ni kweli, ndio maana bado napambana, japo ni kazi ngumu sana, kwa sababu ashanishtukia kwamba alipoongezewa nguvu mimi sikupenda kabisa. Lakini mimi Lango sijawahi kufeli na chochote na siwezi kushindwa na mwanamke. Yaani mimi mwanamke namchukulia kama kanyanya kadogo kalikooza na kaminya tu hivi. Kilichonileta kwako, nimekuja kukupa taarifa. Bado naendelea kupambana na imani nitafanikiwa.
Basi sawa, kazi ni kwako. Ukifanikiwa kumuondoa Karunde kwenye uso wa dunia, njia itakuwa ni rahisi sana kuweza kumpindua mkuu wenu na hatimaye kuitwa chifu.
Ni kweli kabisa. Mimi nahitaji kumiliki nguvu kubwa. Kila himaya nitakayopita wanisujudie mimi tu, kwa sababu nitakuwa chifu ama mtu mwenye nguvu kubwa kabisa. Nitashukuru sana. Pia nitakuwa na zawadi kwako, zawadi nzuri kabisa.
Mimi nasubiri wewe uniletee taarifa kuwa umefanikiwa kumuua Karunde ili uweze kuwa mtu mkubwa na kuogopeka sana. Alafu pia ukifanikiwa kumuua na kuweza kupindua, utakuwa mtu mkubwa sana mzito duniani kote na utaogopeka.
Sawa sawa, heshima yako baba.
Kajicho, nimeshindwa kabisa kumsahau Kiwembe. Alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Nilikuwa nampenda. Alikuwa ananipatia furaha. Nawezaje kuacha kumkumbuka? Kuna wakati napoteza kabisa direction kwa sababu yeye ndo alikuwa mwanga wangu, mpenzi niliyempenda kuliko hata nilivyojipenda mwenyewe. Sasa nawezaje kuacha kumkumbuka?
Najua ni jinsi gani unavyojisikia, najua ni maumivu gani unayoyapitia, lakini inapaswa tuvuke hii vita. Kuhuzunika si kumaliza matatizo ama kuyapunguza. Nishakwambia nitakupa ushirikiano, takuwa muda wote na wewe, haijalishi tutapitia mangapi. Lakini kuna muda namwona mkuu wetu ana roho mbaya sana, ana roho mbaya, ila usijali. Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua, au basi nitakwambia siku nyingine, hakina maana sana, ila tutazungumza tu.
Ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia halafu unasita? Unajua mimi na wewe tumekuwa na ukaribu wa muda mrefu. Haina haja ya kukwepesha kwepesha maneno. Inapaswa uniambie kinachokusibu.
Usijali kuhusu hicho kitu, nitakwambia siku yoyote, si muhimu, ila usiwe na huzuni. Tuondoke.
Kiukweli hili jambo la kumuua mume wangu limekuwa gumu sana. Ile kalma alionayo huwa inamuonesha pale tu anapopata matatizo, na hasa akitegewa mitego. Nahisi huwa anajua mapema sana. Nilijaribu kumwekea sumu kwenye chakula, lakini hakuweza kula kile chakula. Na ninavyomjua mume wangu anapenda sana wali na maharage, lakini huwezi kuamini, alikataa kata kata kula kile chakula. Hili jambo linanipa shida sana.
Huenda mume wangu alijua ni kipi nilichokiweka kwenye chakula na ndio maana akakataa kula. Sasa kila nikikaa nikimtafakari, naona kuna hatari kubwa mbele yangu.
Hata mimi nilianza kupata hofu pale tu nilipokuwa nimemtegea mtego njiani mume wako na akashindwa kuukanyaga. Na mara ya pili tulipotaka kuzoa nyayo mimi na Kalunde, cha ajabu tukaona nyayo zake hazipo. Pale ndo nilipozidi kuchanganyikiwa. Hii ni wazi kabisa mume wako uwezo wake ni wa hatari sana na sio wa kawaida kabisa.
Mkuu, mi naomba niwe Delila.
Una maana gani kusema unataka kuwa Delila?
Namaanisha nijaribu kujibebisha kwa mume wako, pengine inaweza ikawa njia rahisi ya kumpata.
Mwanzoni nilikuwa hata mimi naunga mkono wazo lako la kuwa Delila, lakini kwa sasa sidhani kama utaweza, kwa sababu kwanza Samson alikuwa na nywele nyingi, lakini mume wake mkuu nywele zake ni ndogo kabisa. Kwa hiyo kuwa tu Delila, lakini sidhani kama utafanikiwa.
Mimi naungana kabisa na Kalunde, maana mume wangu anapenda sana mapenzi, na mimi na yeye hatujakutana kitandani muda mrefu kutokana na hizi vurugu zilizopo katikati yetu. Sasa kama Kalunde atatumia hii mbinu, nadhani itakuwa ni mtego mzuri wa kumnasa.
Basi sawa, ngoja tuone. Kwa mbili mbili.
Kwa mbili mbili tutasomana.
Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Milele milele, amina.
Habari ya siku. Toka siku ile tumekutana huko na Kalunde, hatujaonana tena kijana. Niliweza kuwapa maelekezo mje kanisani. Sio wewe, sio Kalunde, wote sijawaona. Shida nini kijana? Alafu nilikwambia ukanywe hizo rasta, umeelewa? Hazikupendezi kijana mdogo, eh? Unapaswa kumtumikia Mungu kama nilivyokuelekeza, uje kanisani, upige kinanda, upige magitaa, eh? Kuna madalamusi pale upige, umtukuze Mungu kabla una nguvu kijana. Kwani unakuwa hivyo? Sio vizuri hivyo, upendezi. Umeelewa?
Siku ile ulipokuwa umenishauri, ulinishauri vizuri sana na nilikuelewa na yalinikaa akilini kiukweli. Hata mimi huwa napenda sana kupiga kinanda, kuimba, napenda sana kumsifu Mungu. Na hata hivyo niliongea na Kalunde siku ya ibada inayofuata anilete kanisani ili tushiriki ibada pamoja. Najua ulikotoka huko pia umechoka sana, koo limekauka, umetoka kutangaza neno la Mungu. Ningeomba nikupe hii juisi angalau unywe itulize koo kidogo.
Aha. Usijali bana, eh?